Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wangu wa Limo Media. Mezani mwetu imetufikia taarifa kutoka TCRA ya kumfungia Diamond kwa miezi 6. Kujua sababu kamili juu ya hili kutokea, tafadhali baki na mimi. Kabla sijakuletea taarifa hii kamili, pia nitumie nafasi hii kukukumbusha kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Kama unavyojua, nchi yetu inaongozwa na sheria, kanuni, lakini pia taratibu. Na hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa kwenye taasisi, makampuni, lakini pia kwenye kila eneo ambalo linaonyesha au kutangaza vitu kwa hadhira. Na kwa nchi yetu ya Tanzania kwenye masuala ya habari, lakini pia sanaa yanasimamiwa na TCRA, ambao hao ndio wanaosimamia kanuni na sheria kufuatwa. Tumefikiwa na taarifa toka TCRA kwamba wameifungia televisheni ya Wasafi TV inayomilikiwa na mmiliki Diamond Platnumz kwa miezi 6 kwa kosa la ukiukwaji wa sheria maudhui. Tuwasikilize hapa TCRA.
Basi bila kupoteza muda, kilichotuleta tunakifahamu. Sasa tuende moja kwa moja. Ni kuhusu ukiukwaji wa kanuni za utangazaji uliofanywa na Wasafi TV. Muhtasari. Mnamo tarehe 2 Agosti mwaka 2019, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilitoa leseni ya kitaifa ya utoaji wa huduma ya maudhui ya kulipia kwa njia ya televisheni kwa Wasafi TV. Na mnamo tarehe 1 Januari mwaka 2021 majira ya saa 2 mpaka saa 5 usiku kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert, Wasafi TV ilirusha maudhui jongefu yaliyokuwa yakimuonyesha msanii anayejulikana kwa jina la Gift Stanford Joshua Mwakyusa au Gigy Money akicheza katika jukwaa kwa mitindo iliyokuwa ikionyesha utupu wa mwili wake kinyume na kanuni zifuatazo. Kanuni namba 11 kipengele kidogo cha kwanza b na cha na d za kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni, kanuni za mwaka 2018 inayomtaka mtoa huduma wa maudhui kuhakikisha kuwa hatangazi maudhui yasiyozingatia utu na maadili ya jamii. Vile vile kanuni namba 11 kipengele kidogo cha pili b na e za kanuni za mawasiliano ya elektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni za mwaka 2018 inayomkataza mtoa huduma wa maudhui kutotangaza maudhui ya kingono kwa namna ya kuudhi na yale yasiyo na adabu, yaliyo machafu na yenye asili ya kukiuka sheria. Vile vile kanuni namba 14A ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni ya mwaka 2018 inayopiga marufuku mtoa huduma kutangaza maudhui yasiyofaa kwa watoto ikiwa idadi kubwa ya watoto inategemewa kuwa sehemu ya watazamaji au wasikilizaji. Vile vile kanuni namba 14B ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni ya mwaka 2018 inayomtaka mtoa huduma kuzingatia utangazaji wa maudhui yanayohusu watu wazima katika muda ulioruhusiwa kisheria, yaani watershed period. Vile vile kanuni namba 28 kipengele kidogo cha 4 Cha kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni ya mwaka 2018 inayompiga marufuku mtoa huduma kutangaza maudhui yenye picha za utupu au zile zinazoonyesha sehemu za maumbile ya siri. Pia mtoa huduma ya maudhui anapaswa kufuata sheria, kanuni na masharti ya leseni sambamba na maelekezo yanayotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika utangazaji wa maudhui yake. Mnamo tarehe 4 Januari mwaka 2021, TCRA au Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilitoa amri kwa Wasafi Televisheni ikiwataka kufika makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tarehe 5 Januari mwaka 2021 kutoa maelezo kwa nini hatua za kisheria zisichukuliwe dhidi yao kwa kukiuka kanuni namba 11 kipengele kimoja cha kwanza ba na cha na da na kanuni ya 12 kipengele kidogo cha pili ba na i na kanuni ya 14 kipengele kidogo cha a na b na kipengele cha 28 kipengele kidogo cha 4 cha kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni, kanuni za mwaka 2018. Leo hii tarehe 5 Januari 2021, Wasafi Televisheni wamefika mbele ya kamati ya TCRA na kutoa utetezi wao. Ndugu wanahabari, ufuatao ni uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania dhidi ya Wasafi TV. TCRA imeamua kama ifuatavyo. 1. Kuanzia muda wa agizo hili mpaka mwisho wa siku ya leo, Wasafi TV wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kukiuka kanuni za utangazaji kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert. Namba 2. TCRA pia imesitisha utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 6 Januari mwaka 2021 mpaka tarehe 6 Julai 2021. 3. Iwapo Wasafi TV itashindwa, itakataa au kukaidi uamuzi huu, hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti zitachukuliwa dhidi ya Wasafi TV. Imetolewa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, leo hii tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wangu, hilo ndilo lililotokea ambapo tumeona Wasafi TV inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz imefungiwa kwa miezi 6. TCRA wakisema sababu ni kurusha maudhui yaliyokuwa yakimuonyesha msanii wa kike Gigy Money akicheza kwa hali ya utupu. Kwa taarifa zaidi tafadhali usikae mbali na Limo Media. Mimi ni Princess Qli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.